Naitwa Ravnes Asumani, natoka wilaya ya Nzega mkoani Tabora. Programu hii ambayo imekuja nayo sasa hivi Msichana Initiative ni ya kipekee sana kwa sababu inatujenga sisi wasichana kujielewa na kujitambua katika nyanja mbalimbali na kuweza kuzibeba ajenda zetu. Kwa mfano mimi ajenda nayoibeba, ajenda ya afya ya uzazi, ajenda ya uongozi na mwanamke, kwa sababu natambua ajenda hii bado kwenye jamii yetu bado ni changamoto. Wasichana au wanawake wengi hawashiriki hizi nafasi za uongozi kwa sababu wakiamini kwamba wao hawawezi. Lakini kupitia shirika la Msichana na programu hii waliokuja nao ya kutujenga sisi wasichana viongozi au wafeminia wachanga, tunaamini kwamba sisi wasichana tunaweza na tunaweza kuwa viongozi kwenye nyanja mbalimbali kama walivyo wao wanaume. Kwa hiyo hatushindwi na kitu.
Ni tangu umeanza kufanya hizi shughuli, ni changamoto gani zipo mtaani ambazo zinawawia nyinyi wafeminia kushindwa kufanya kazi zenu kwa ufasaha?
Changamoto mojawapo iliyopo ni mifumo gandamizi au mila na desturi zile gandamizi ambazo zinatukwamisha sisi kwenye harakati zetu za ufeminia. Kwa mfano, kuna hii mila inayomchukulia kwamba mwanamke au msichana yeye hawezi chochote. Kwa mfano kwenye jamii yangu msichana, unakuta msichana haruhusiwi kwenda shule, msichana yeye ni wa kuolewa tu. Mwanamke akishaolewa yeye ni mama wa nyumbani, haruhusiwi kufanya kitu chochote, hata kufanya biashara, kugombea nafasi yote hawezi. Kwa hiyo hii ndio changamoto kubwa tunayokutana nayo. Wanawake wengi wameathirika na hizi mila, wasichana wengi wameathirika, hawawezi. Hata kama ukimpa elimu unakuta kumbe ameshaathirika na ile mila na desturi inayomkandamiza yeye bila yeye mwenyewe kujielewa. Hata kama ukimpa elimu inakuwa kwake ni vigumu sana kuelewa.
Sasa kwa upande wa Tabora kule, kutokana na wewe kuwa mwanaharakati chipukizi na umefanya hizi program, umeshasaidia wasichana wangapi?